Wanawafanyia ukatili afu wanasema huyo Asha mwenyewe ni mtani wangu, lakini au mwingine anakwambia huyo Asha mwenyewe hana cha kunifanya, sawa eh? Lakini kati yenu hakuna mtu ambaye amewahi kufika akakutana na huyo Asha, si ndio? Au kuna mtu amewahi kufika akakutana na Asha na mwisho wa siku Asha akaweka utani kwenye hiyo kazi? Naomba niwaambieni kitu kwenye ishu ya unyanyasaji wa kijinsia, uwaga siwi hivi, sawa eh? Nimefika mahali nakaa na askari na huwa nawaambia hata kama ukiwa askari ukinyanyasa nitakushughulikia. Kwa hiyo nilifika Zurich siku ile nilisema hata kama umenyanyaswa na askari polisi unatakiwa kutoa taarifa. Zurich niliwaambia hayo? Kwa hiyo mimi sinaga cha mtani, sina jeshi, sina askari mwenzangu polisi. Ina maana kama anafikia hatua ya kumfanyia mtu ukatili, huyo anachukuliwa sheria kama ambavyo atachukuliwa mtu mwingine wa kawaida. Umepata tatizo, njoo utoe taarifa. Waambia serikali ameishika mkononi, si kweli. Na wewe uliopigwa ukanyanyaswa, na mje mtoe taarifa. Sasa changamoto kwenu inakuwa moja. Ukifanyiwa ukatili, ukinyanyaswa, unatakiwa uje useme tufungue kesi, kwa sababu inakuwa ni jinai. Sawa eh? Inakuwa ni jinai. Naomba leo niseme kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye ameikamata serikali wala hakuna mtu aliye juu ya sheria. Umefanyiwa ishu yoyote ya ukatili, umefanyiwa jambo lolote la jinai, tafadhali sana njoo kituo cha polisi, alafu uone huyo anayesema kwamba ni mtani wangu, huyo anayesema kwamba na polisi yote ameishika kiganjani, na maana serikali nzima, maanake mpaka na DC na wote sisi ametushika kiganjani. Hebu mfike mlete hayo malalamiko tuyafanyie kazi, sawa eh? Hakuna mtu aliye juu ya sheria. Wazi wazi, wazi.